Na kwingineko ni kwamba huku wanafunzi zaidi wakiendelea kuripoti katika shule za upili, kuna baadhi ya wanafunzi waliosalia nyumbani kwa uhaba wa karo.
Na mfano ni msichana Patience Wanjiru aliyepata alama 370 kwenye KCPE na akiwa alirudia darasa la 8 mwaka jana kwa kukosa karo.
Na Patience pia na nduguye ambaye pia amesalia nyumbani.
Laura Otieno anaarifu zaidi.
Jumapili katika kijiji cha Gathema eneo la Mai Mahiu kaunti ya Nakuru, Gladys Wambui anajisitiri mvua na wanawe wawili. Paa ya nyumba hii ikiashiria hali ya uchochole inayoisibu familia hii. Hapa Patience Wanjiru anapakata matokeo yake ya KCPE. Hii ni mara ya pili ya Patience kufanya mtihani huu, kwani ilimlazimu kurudia darasa la 8 baada ya kukosa karo mwaka jana ambapo alikuwa na alama 317. Licha ya kutia fora zaidi mwaka 2023, ndoto yake ya kujiunga na shule ya upili ya utumishi inadidimia kila kuchao.
Nikapata alama ya 370 na my favorite subject ambayo ilikuwa hesabu nilipata A ya 82. Kila mtu aliye nje atusaidie kila mahali, yoyote aliye na kitu chochote, hata kama ni shilingi 5 ama shilingi 10 itatuwezesha kwenda shuleni.
Hali sawia inamkumba nduguye Felix Gichuhi ambaye licha ya kuitwa katika shule ya upili ya Ngenia amesalia nyumbani wiki moja baada ya shule hiyo kufunguliwa.
Nilikuwa nimepita vizuri na nikaitwa shule mzuri. Sasa naomba tu watu wanisaidie, sababu nasikia vibaya sana nikiona watu wetu kufanya leo exam wakienda shuleni na mimi siwezi kuenda shuleni.
Hali si hali katika jumba hili, huku wanawe wawili wakila mahindi ya kuchemshwa na mboga. Gladys anasusia chamcha ili wanawe wasistahimili makali ya njaa. Mama huyu sasa akisalia katika njia panda, kwani fedha anazopata kwenye kazi yake ya kijungujiko hutumika kuwalisha wanawe asisalie hata na mabaki ya kufadhili masomo ya wanawe wawili.
Niliweza kuandika hizi barua za kusaidiwa, lakini sikuweza kubahatika. Wanisaidie watoto wangu waweze kusoma na niweze kupatiwa pahali naweza kaa pahali pazuri, naweza lelea watoto wangu.
Huku muda ukiyoyoma kabla ya shule nyingi kukamilisha usajili wa wanafunzi katika kidato cha kwanza, Patience na nduguye Felix wanatumai kuwa watapata ufadhili wa karo ili kuwawezesha kumkwamua mama yao mpendwa kutoka kwa minyororo ya uchochole.
Kazi nzuri wanasahau na mzazi.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Wengine wanaenda wanasoma wanapata.